AGOMA kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, agoma.
Oh. Kumbe nisikize nikwambie ukweli Neema. Unajua fika kabisa kwamba mimi sikupendi, ila bado nazidi kuwa king'ang'anizi. Sasa basi, niache na mimi niwe king'ang'anizi kwa mwanamke asiyenipenda.
Manyanyaso ya mapenzi, kulazimishwa kutoa penzi, pulukushani vitimbwi. AGOMA kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma.
Bambalangwe, bambalangwe, bambalangwe. Unaweza ukamchinja.
Shangazi! Shangazi! Shangazi!
Uchawi kuloga, Tausi anateseka, Tausi anaweweseka, Tausi anateseka.
Shangazi! Shangazi saidia!
Tausi. Tausi nini? Wewe Tausi, kuna nini?
Mashaka, mbona unauoga? Yaani ni kama umeme wenye luku ndogo. Maliza kazi.
Hamna, tuendelee.
Nini? Kuna nini? Tausi, hebu niambie shida nini? Hebu niambie nini shida? Ha? Kuna nani amekuja hapa? Ha?
Najisikia vibaya shangazi.
Unajisikiaje? We, Tausi, Tausi. Jamani, nini?
Hapana, siwezi kumchinja njiwa. Acha nife na maskini wangu.
Mashaka, maji ukiyavulia nguo lazima yaoge. Vivyo hivyo, ukienda nje ya matakwa yangu kama nilivyokuelekeza, basi mambo ambayo tutakao kukuta usiniambie mimi. Fanya kama nilivyokuambia.
Mtaalamu, kama tatizo ni umaskini, acha nife na umaskini wangu. Lakini kama ni utajiri, mbona sio utajiri mpaka leo? Sasa sikiliza, mchukue njiwa wako, mchinje umle nyama mwenyewe. Tena na nguo zangu navalia njiani, usije ukagalisha ukanichinja mimi mwenyewe.
Agoma. Ushirikina umetawala kwa mashaka, kafara imekuwa ngumu.
Unanitisha jameni. Eh? Sawa. Amka twende ndani, sawa? Amka.
Sawa.
Mashaka.
Vipi Majaliwa?
Fresh, hilo pande za wapi ndugu yetu? Matoka asubuhi mwanangu nimekupigia haupatikani. Au ndo mwenzetu tayari umeshalizika na ujira ambao unaupata?
Ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani kiukweli siku ya leo sijielewi kabisa. Yaani mwili wangu haufanyi kazi. Kila ninachokifanya nakiona kiendi.
Tausi. Naona unaendelea na vyombo.
Shangazi. Unafanya fanya usafi.
Yaani mimi nikajua huko mvivu mvivu. Sasa najionea mwenyewe. Hivi unajua Tausi, wakati wa ujana wetu sisi, ule umri wa ubinti ubinti kama umri ulionao wewe, tulikuwa tayari tumeisha olewa, tuko kwenye miji zetu. Lakini wewe mpaka leo upo tu, sioni hata zile psi, hata zile ndondo ndogo ndogo za kuashiria kwamba sasa unaenda kuwa kwako.
Lakini shangazi, kila kitu kina wakati wake. Wakati ukifika nitaolewa na mimi shangazi yangu.
Wakati huo kwio. Yaani wakati wenyewe unaozungumza ndio wakati huu sasa. Wewe unachosubiri ni nini?
Shangazi, ulikuwa na jambo lingine au ni hilo hilo?
Sio unasema shangazi shangazi, shangazi nini sasa? Yaani mimi kama mzazi ni jukumu langu mimi kukukumbusha wewe. Maana hapa wewe upo kwangu. Likaja likatokea la kutokea, watakuja wa mtu waanze kusema, oh, labda shangazi yake amemlea vibaya, labda shangazi yake anamwachaniza, anaenda kwa wa mtu wengine, labda wa wewe Tausi.
Karibu. Asante. Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo.
Jambo.
Karibu tuko.
Umeshajaribu kwenda kupima?
Majaliwa. Yaani bora ningekuwa na matatizo ya kiafya ya kimwili, lakini sio hivyo. Yaani kifupi, yani siku ya leo kwangu sio nzuri.
Hapo ndo unapozingua ndugu yangu. Ila kumbuka, siku zote mficha uchi huwa azai na mficha malazi umauti umuumbua.
Umeshaanza na misamiati yako hiyo. Misamiati kila siku.
So wewe unakwenda wapi? Matatizo yake. Hebu nisubiri sasa mwanangu. Wewe Mashaka. Mashaka.
Asante.
Karibu sana.
Ndugu wako. Kutoka kwa nani? Kwa yoyo bwana. We, usiniambie. Anasemaje yoyo? Yaani habari moto moto. Yaani ukizisikia nahisi kama utachanganyikiwa. Kakwambiaje bwana?
Yaani network hii nayo ni noma. Yaani nimeisha itafuta we napata shida tu. Au sijui nipande kwenye huo mti. Hii network hii. Mtandao unasumbua kwa kweli. Ngoja niendelee kutafuta.
Agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, agoma.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa neema yako na utukufu wako, kwa kibali ambacho umeweza kutupa siku hii, kwa neema yako na utukufu wako ambapo tunakwenda kupumzika.
Wewe bwana. Unatupigia makelele bwana.
Mungu Baba, tazama Bwana, walinde hata wale ambao wanababuaja wakati huo nikiwa nimejikabidhi mikononi mwako Bwana, ukawalinde na kuwakinga na kuwakinga tupate kulala salama na kuweza kuamka salama.
Acha kumpigia makelele Mungu bwana. Saizi kapumzika anafanya mambo yake huko. Mimi na babu nakwambia ukweli. Acha kutupigia makelele. Mchana kutwa uko wapi mpaka upige makelele usiku?
Bariki ndugu, jamaa na marafiki pamoja hata na maadui zetu waweze kulala salama na kuweza kuamka salama.
Mungu abariki wapi? Mibati hiyo mibati imejaa huko, abariki nini huko ndani?
Walioko hospitalini, hata wagonjwa wale waliko majumbani, ukawakinge na ukawatendee.
Eti umekaa kitandani Mungu akubariki. Wako hospitali hela wafanyeje?
Hakika wewe ni mwenye nguvu, baraka na utukufu.
Piga piga makelele tu hapa.
Uhimidiwe na kupewa sifa siku zote katika maisha yetu.
Bwana acha kupiga makelele, unatusumbua tumelala saa hizi.
Jina lako lihimidiwe. Amen.
Wewe bwana una moyo bwana wewe. Yaani toka umeanza kuomba hapa, umepiga kelele, umemsumbua Mungu. Hivyo ndipo wako ungeshapata, umepata nini kutoka kupiga makelele? Yaani unakaa unapiga makelele unaomba, unamsumbua tu saa hizi Mungu apumzika baada ya shughuli nzito ya kutwa nzima.
Hebu sikiza Rashidi, hii ni ibada kama ibada nyingine. Jaribu kuwa mstaarabu.
Ibada mchana, kuna majumba ya ibada, kuna makanisa, kuna nini. Wewe humu ndani tumelala, mitofali, mibati umo, misimenti umo, unapiga makelele, unamsumbua Mungu. Mungu ana shughuli nyingi za kufanya. Acha kuwasaidia vilema huko, acha kuwasaidia watu wasiojiweza, acha kusaidia vitu kibao. Saa hizi watu wanalia, wamepata maajala kusaidia wewe umekaa juu ya kitanda eti Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Yaani wewe unatupiga makelele tu. Wewe hizo kelele unatusumbua. Ziko sehemu za kufanya ibada, sio humu. Wewe tofali likutosha.
Hebu kaa kimya basi, eh? Wewe unashindwa kuelewa kwamba saizi ni usiku.
Sawa. Na kumbe unajua. Yaani kumbe unajua usiku unatusumbua. Sasa kama mimi unanisumbua, je, huyo Mungu unayemuomba saa hizi unafanya nini? Unamsumbua. Huo ndio ukweli la. Acha kupiga piga kelele. Eti Mungu saidie. Wewe vilema na umekaa una kitanda taka msaada. Thubutu.
Wow,
Mimi si babuaji. Nakwambia ukweli. Yaani huu ni ukweli. Kwamba huu ni ukweli unatakiwa.
Rashidi, kaa kimya basi, mbona kuwa hivyo?
Sawa.
Shida nini ndugu yangu?
Oya. Shuka hili.
Hivi mbona kuwa kama mpumbavu basi? Hebu lala huu usiku. Mbona kusutua bwana hivyo?
Si bwana wapi, mimi nakwambia ukweli. Au mimi nakuogopa? Hivyo kwa watu wote wafanya ibada kwa vitanda bwana kanisa angejenga.
Rashidi,
Lakini nakwambia ukweli.
funga kinywa chako.
Sawa. Ile maombi tunayoomba tubariki, bariki marafiki zako umeona. Bariki marafiki. Acha kupiga kelele. Shuka ili hapa hilo fupa.
Oh, mpumbavu basi. Ah!
Basi.
Ah!
Basi aishi.
Siku moja moja basi jiongeze. Sio kila kitu kwa kuambiwa hivi.
Sasa mimi sasa nakwambia ukweli jamani. Unamsumbua Mungu. Mungu sasa hivi usiku anasikiliza vilema.
Na msumbua ni mimi ni wewe.
Basi.
Tausi. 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 Tausi.
Agoma, agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, ah, agoma, agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, ah, agoma, agoma. Ushirikina umetawala kwa mashaka, kafara imekuwa ngumu,